Eh?
Tueleze bwana, kuna nini kimetokea?
Eh?
Muna hayupo.
Unasemaje?
Hayupo.
Unasemaje?
Muna hayupo.
Muna hayupo ameenda wapi? Muna hayupo ameenda wapi?
Sasa msifike huko.
I see. Kumbuka si tuko wawili tu shemeji. Sijui unanielewa?
Nisikilize kwanza. Msifike huko bwana.
Subiri kwanza mjumbe. Hayupo kaenda wapi? Wakati tunatoka kule unasema yuko ndani hapa.
Hebu subiri bwana. Subiri bwana, subiri bwana. Nisikilizane kwanza.
Ah, sema.
Huko ndani Muna hayupo.
Kaenda wapi?
Ameondoka na kila kitu chake.
Kurudisha akili, yani kurudisha.
Wewe umefanya nini kwa Muna?
Vipi bwana?
Humu ndani hayupo na hamna kila kitu.
Ni wakati
Wewe asubuhi ulimfanya nini? Bro. Sikia.
Nisikilize kwanza, haina haja. Yaani haina haja ya kutumia hasira. Haina haja ya kutumia hasira. Kikubwa tukae tuongee kama
Yaani hakikisha. Hakikisha natoa mguu wangu hapa. Nikirudi Muna nimkute. Au nielekeze wapi alipokuwepo. Oya, nikwambie kitu shemeji. Nikwambie kitu shemeji. Yaani nilikuwa nakuheshimu sana. Yaani nilikuwa nakuheshimu sana. Oya, naenda hivi. Nikirudi nataka nijue mdogo wangu yuko wapi au nimkute hapa. Nishamaliza. Oya, ndo nishasema afu usisahau. Yaani ndo nishasema.
Sikia ndugu yangu, mambo yote yatakaa sawa, usiwe na wasiwasi, sawa? Mimi kama mjumbe nahisi yote nitayamaliza. Haina shida. Sawa? Kuwa na amani. Haya. Habari yako?
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Ila sasa usipende mambo ya kuniamkia mkia bwana. Mtoto mzuri kama wewe unaniamkia mkia? Ah, unataka kuninyima nini? Hebu njoo kwanza. Aha, habari yako bwana?
Salama tu mjumbe.
Mzima?
Mimi mzima.
Naona upo kwenye harakati zako, unatokea wapi na unaelekea wapi?
Ah, natoka nyumbani naelekea huku hivi.
Eh.
Eh.
Vipi baba yupo nyumbani?
Baba hayupo.
Eh.
Katoka.
Aha, maana nilikuwa nakampigia simu hapatikani, kila nikipiga simu hapatikani.
Ah, simu itakuwa labda kasahau nyumbani.
Ah. Kuna kitu nataka nikwambie.
Mhm, kitu gani hicho?
Nahitaji uwe mke wa mzee mjumbe.
Eh.
Yaani uwe mke wangu.
Eh, mjumbe bwana.
Kwani kuna ubaya? Kuna ubaya kuolewa na mjumbe?
Ah, hakuna ubaya wote.
Hakuna ubaya. Sasa mtoto mzuri kama wewe unakuwa na wasiwasi wa aina gani? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Unaweza kunipatia namba yako ya simu?
Namba yangu simu tena.
Nahitaji unipe namba yako ya simu bwana. Acha mambo yako bwana. Mtoto mzuri kama wewe shinda kunipa namba. Ah, shika nipe namba yako ya simu bwana.
Ehe, vipi namba inapokea hela?
Eh.
Na inakuja jina gani? Tigo Pesa?
Ah, kwenye Tigo Pesa inakuja jina ya Sauda Malonde.
Sauda Malonde. Ah, mtoto mzuri wewe, utanimalizia hela zangu siku hizi. Eh? Haya sawa bwana. Baadaye jitahidi nikikupigia uwe makini sana kunisikiliza na kuja pale kwa wakati, sawa?
Ah, sawa.
Haya sawa mtoto mzuri. Kwa heri eh.
Ah.
Vipi shoga yangu?
Ah, poa tu dugu.
Mbona hea hea wapi tena?
Naelekea huko hivi.
Kwa shemeji tena.
Ulijuaje? Ndio naenda kwa bwana wangu.
Odi odi. Wenyewe.
Nipo huku bana. Karibu karibu.
Wapi tena bwana Suraji?
Ah, huku bwana.
Ah. Vipi bwana, mbona umejificha?
Ah, bwana we.
Eh.
Nipo huku nimetulia.
Ndio. Haya bwana.
Nimetulia ndugu yangu, unajua nimeamua kutulia hapa mawazo.
Eh. Vipi lakini?
Fresh.
Ndio.
Eh, niambie.
Ah, kwema kabisa.
Eh, vipi bwana mjumbe?
Ah, tunamshukuru Mungu. Vipi nyie hapa?
Ah, si salama.
Mm. Ndio.
Nimeamua nije nitulie kidogo huku, kuna kaupepo fulani kazuri.
Ah, na hili joto hili bwana ni kweli.
Eh, vipi kwema?
Kwema kabisa.
Eh, lete mpya.
Mimi nimekuja hapa na jambo moja bwana.
Jambo gani tena?
Lile swala la kuhusu wewe na mkeo. Hivi mpaka sasa hivi umefikia wapi? Maana sielewi elewi mpaka sasa.
Mimi bwana mjumbe sijafanya chochote kile mpaka dakika hii.
Kwa nini? Au kuna shida gani?
Ah. Mimi nimeona niwaachie tu wenyewe ndugu zake kwa sababu
Mm.
yule binti kaondoka hapa kaniaga kwamba anaenda kufanya mambo yake.
Mm.
Mimi nina imani kama sio baba yake, kama sio mama yake, kama sio wajomba, lazima tu atakuwa anajua binti yake kaenda wapi. Kwa sababu mimi aliniaga kabisa na akasema akaenda kufanya mambo yake. Sasa mimi naenda kumtafutia wapi? Wewe unadhani ndugu zake wenyewe hawajui? Lazima atakuwa anajua tu mmoja wapo. Mimi kwangu ameondoka yeye, mimi sijamfukuza.
Mhm. Ndio.
Eh, sasa kuna haja gani ya kwanza kufuatilia tena?
Bwana Kilonzo huyo.
Ah, Kilonzo achana naye bwana.
Nani tena shoga yangu?
Hey, sijui hata nianze wapi kukuelezea.
Ehe.
Yaani hicho chuma alichokipata.
We.
Yaani ananikunja na kunjika. Ananipika na iva vizuri mtoto wa kike. Halo.
Nani shoga yangu huyo?
Yule mwanaume kweli sio mwanaume wa dawa kula sembe yule Kaladona. Yaani ninavyokuambia. Yaani mwanaume yuko moto. Yuko moto.
We.
Ananicheketa anacheketua. Eh? Sijui unalijua hilo.
Shoga yangu.
Hey, ndo hivyo nakwambia hivi, na hata ikija kuniibia mimi au
Shoga yangu ndo nani huyo?
Nani? James.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est
Ni James.
We. James huyu unayemjua mimi?
Eh, huyo huyo nimjua wewe. Ndio huyo. Nakwambia yuko moto haswa.
We.
Juu juu nakwambia. Sijui unanielewa.
Nakuelewa shoga yangu.
Hey, sasa nakwambia hivi.
Ehe.
Atakaye kuja kuniibia yule mwanaume, mimi na yeye afe kipa afe beki.
We.
Nakwambia sio kwa mwanaume yule. Yule yuko moto hatari. Yeah.
Wewe usiniambie shoga yangu yule pale yule mwanaume wa shoka yule.
Mwanaume wa shoka akinikunja nakunjika.
Shoga yangu na bahati.
Yaani nakwambia hivi, mimi atakayekuja kuniibia yule mwanaume, wewe patachimbika.
Aya bwana udugu wangu, mimi ngoja niende zangu nikampikie mume wangu. Si unajua natoka kutafuta kuni huko.
Wewe tena na mume wako.
Mimi na mume wangu, mimi ndo ananiweka mjini hapa shoga yangu.
Haya, baadaye.
Aya poa udugu wangu.
Haya sawa.
Lakini sasa mimi nahisi kama itakuwa hujafanya haki.
Mm. Kwa nini?
Maana yule ni mkeo.
Ndio.
Na kama ni mkeo ulimchukua nyumbani kwao kwa kaka yake, si ndio?
Ah. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilichukua naomba labda uendelee kumtafuta.
Mm.
Akipatikana basi umrudishe nyumbani kwao. Yaani angalau kidogo inawezekana hata familia ile wakawa wana amani au wakawa labda hofu imewatoka kwa upande wa kwako wewe.
Yaani nitoke hapa nikamtafuta yule binti nimpeleke kwa kaka yake.
Mm. Ndio.
Sasa naenda kuomba turudiane au nakwenda kumpa talaka? Sasa kama wangekuwa na ajali, kwa nini kipindi ambacho mimi nimefumania hawakuja kupata kujua nini kimetokea mpaka tumefikia hapo? Lakini leo hii tukaondoka kwangu ndo anze yani ndo nianze kuhangaika kufuatilia kuhusu swala la mtoto wao.
Mm.
Mimi nadhani wao ndo hawajatenda haki. Na mpaka yeye anaondoka anafika huko wao wanajua tu lazima. Kwa hiyo mimi siwezi nikahangaika.
Mimi muda sina kufanya mambo kama hayo. Yaani sina muda huo kabisa.
Basi sawa, ili mimi nimekuelewa. Kwa hiyo naamini kama hili swala hata kama nakutana nao ndugu zao, tutajua jinsi gani ya kuwajibu.
Wewe bado utajua cha kufanya, ila mimi kwa kweli kupoteza muda wangu hapana, siwezi nikafanya hivyo.
Ndio.
Hasa yule kaka yake, unajua kaka yake anajiona kama kichwa ngumu. Mimi namwangalia tu, namvutia kasi. Kwa sababu ndugu yake anajua yeye mwenyewe alipoenda na akasema sifuatilie. Sasa mimi nifuatilie nitafuta kitu gani? Kwa hiyo maana nilipotezee tu.
Unajua hili swala ni gumu sana.
Mimi mjumbe nitapata tu mtu mwingine. Atakuja mtu mwingine nitakuwa naye, nitafanya maisha. La kama itashindikana basi nitabaki msela tu.
Unajua hili swala ni gumu sana. Ila inatakiwa kupambana sana kujua hili swala mpaka liishe yani. Sawa? Tulipambania hili swala liishe, maana lishakuwa hata gumzo hapa kijijini.
Imeshakuwa gumzo wapi? Hakuna cha kulipambania. Yeye kashaondoka, ameenda na maisha yake. Mimi simfuatilii, atajua mwenyewe. Mimi nitatafuta chombo nyingine nitaweka ndani. Nikikosa basi tabaki msela. Fresh tu.
Basi sawa bwana, mimi sikuja na mambo mengi sana.
Basi shukrani.
Nilikuja kujua hilo swala. Kwa hiyo kama liko hivyo, basi jitahidi. Haina shida. Wewe endelea kupunga punga upepo hapa. Maana naona bado upo kwenye himaya yako hapa.
Naangalia. Naangalia vibongo hapa si unajua?
Muda wenu.
Nipata hata vitatu bana.
Haya bwana. Haya, asante bwana.
Hapo. Hapo.
Haya. Ah, bwana Tino.
La, mjumbe.
Vipi bwana?
Bwana safi bwana, habari yako?
Salama tu, kwema.
Da, kwema hizi.
Habari zako?
Bwana salama kabisa.
Kwema.
Kwema hizi.
Naona unakula upepo hapo.
Da, bwana nipo hapa kidogo napunga punga upepo na nini?
Ndio.
Na kidogo nilikuwa nakupata kitaba na batilo.
Sasa bwana Tino, huu mguu bwana umetoka kwa Suraji.
Naam.
Nimekwenda pale nyumbani kwao kwenda kufuatilia swala la mdogo wako. Lakini kwa kweli hata Suraji mwenyewe nilivyomkuta pale, kiukweli hata elewi mkeo yuko wapi. Nimejaribu kuongea naye au kumuuliza vipi mkeo umemuona, anasema hapana. Mke wangu mpaka leo sijamuona. Ila sasa mimi ninachoshauri kitu kimoja, kama inawezekana. Yule ni mdogo wako. Na mdogo wako ukishaachana na makazi ya kwa mumewe, basi tupige simu nyumbani kwenu. Inawezekana yupo nyumbani kwenu. Mimi ni wazo langu ni hilo, tupige simu nyumbani kwenu, wapigie, tumuulize Muna kama yupo kule, na kama hayupo basi tulifuatilia kiufasaha zaidi. Au unalionaje hilo Tino?
Kwambie kitu mjumbe. Kuhusu swala la mdogo wangu, Suraji anajua mahali alipo.
Kwa nini unaongea hivyo?
Alafu kwa sasa hivi mjumbe, swala la mdogo wangu liache, nitalifuatilia mimi mwenyewe. Swala la mdogo wangu yuko wapi, Suraji ndo anayejua. Suraji amekuja kuoa nyumbani kwangu.
Mdogo wangu kamchukulia wapi? Nyumbani kwangu. Kwa hizi session zilizotokea ilitakiwa mlete wapi? Nyumbani kwangu. Umeshanielewa? Sasa yeye ndo atajua kama kamchinja, kama kamkatakata vipande vya chipsi, kama kamchemsha, basi ajue kabisa hiyo nyama sisi tutagawana.
Halo.
Vipi James?
Habari yako? Nani mwenzangu? Lecho? Ah, shemeji.
Upo nyumbani? Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Sasa basi haina shida, unataka tuonane? Ah, una mazungumzo na mimi? Haya, njoo nyumbani kwangu.
Ah, upo nyumbani? Okay, sawa. Sasa hii simu usiitumie. Ni simu ya mume wangu. Ah, okay sawa. Kwa hiyo nitakuta nyumbani? Aya, poa. Usiitumie hii simu, sawa? Aya.
Mama! Hey!
Sawa, lakini sasa kwa mimi ninavyomuona Suraji na jinsi alivyo mwenyewe, kwanza akili yake haijakaa sawa, hajui mkewe yuko mpaka sasa hivi anamtafuta. Kwa hiyo kuhusu kufanya hivyo hilo hayo mambo, hapana, hata mimi nakataa. Ila ninachokushauri tufuatilie, tuendelee kufuatilia, atapatikana.
Nisikilize mjumbe, kuhusu swala la kufuatilia, Suraji amekuja kumchukua mdogo wangu kwangu, manake ameoa. Na kama imetokea zesheni kama ile, ilitakiwa yeye atoke naye kule aje kumleta nyumbani kwangu. Nisikie? Wewe unavyosema kachanganyikiwa, kuchanganyikiwa kama nilivyochanganyikiwa mimi. Umeshanielewa? Kwa hiyo nakuomba tena, ili swala niachie mimi. Yes kajifanya ndava. Yes kajifanya msela. Anayaweza, basi mimi nitamalizana naye.
Ila uone kama itakuwa ni vigumu kulifuatilia peke yako.
Nisikilize mjumbe. Sawa? Kwa sasa hivi huwezi jua mimi naumia kiasi gani. Umeshanielewa?
Lazima uumie, si mdogo wako.
Umeona hata mazingira nilokuwepo hapa?
Ndio.
Yaani ni heri nisikie kelele ya miti ikipulizwa na upepo kuliko kusikia kauli ya binadamu. Sijui unanielewa?
Da. Ili bwana mimi nimekuelewa. Haina shida. Tutalifuatilia na litakaa sawa. Sawa bwana Tino?
Haina shida. Wewe mjumbe bwana, endelea kwanza na shughuli tu za kijijini hapa ziweke sawa. Kuhusu swala hili naomba niachie mimi, nitalikamilisha. Wewe usijali.
Haina shida.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio.
Mimi nitatoka hapa nitamfuata, afu yeye ndo atanieleza ukweli kwamba yule mdogo wangu yuko wapi.
Basi kuwa makini bwana.
Hiyo haina shida.
Haya.
Bwana shemeji, sikiliza nikwambie. Oe, mdogo wangu yuko wapi? Mdogo wangu yuko wapi? Ah, sio cha kusubiri. Tulia basi kwanza. Oe, unaletea bosi kidali mwanangu. Oe, ushambenga au vipi? Sikiliza mwanangu, hii ngoma ishi, mdogo wangu yuko wapi?
Nisikilize shemeji.
Oe, story nyingi sihitaji bablai.
Yaani mimi hujawahi kunifahamu, hujawahi kuona balaa langu.
Oya, sio kukufahamu tu na wala sihitaji kukufahamu.
Unasikia? Nisikilize, nisikilize. Nisikilize basi. Oh, tutaharibiana.
Oya, haina nenge mwanangu.
Oh, mdogo wako ondoka mwenyewe.
Oya, Oya, yani baridi tu mwanangu.
Kaondoka mwenyewe mdogo wangu ujue. Oa tulia. Tulia, tunaharibiana.
Wewe unatakaje?
Tunaharibiana.
Sio kuharibiana.
Mdogo wangu kafanya session.
Oya, nionyeshe mdogo wangu yuko wapi?
Kafanya session ujue.
Hasa kama kafanya session kaondoka mwenyewe.
Alafu kaondoka mwenyewe. Mimi oya.
Wewe mdogo wangu ulimtoa wapi?
Oya nisikilize.
Oya, sikia babu.
Oya nakuharibia. Oya nakuharibia.
Oya, nikwambie kitu. Oya, unaletea usambusa mwanangu.
Subiri, subiri.
Oya, sikiliza.
Ah, subiri.
Oya we, hicho kidalimati tu.
Nakuja bro.
We vipi bablai? Ha? Eti anakuja na panga.
Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu. Mambo vipi?
Poa, mzima?
Mzima, karibu ndani.
Asante.
Ndiyo Shem, karibu.
Asante shemeji, nishakaribia.
Nakusikiliza maana ulisema una mazungumzo na mimi.
Ndiyo, na mazungumzo na wewe shemeji.
Ndiyo.
Kuna vijimambo nimesikia huko mtaani.
Vijimambo?
Ndiyo.
Vijimambo gani tena shemeji?
Nikaamua nije nihakikishe mwenyewe kwamba ni kweli wanaozungumza ama ni maneno.
Ah. Mambo gani hayo shem?
Acha kujizima data shemeji. Wewe mwenyewe unaelewa mambo unayofanya. Unaambiwa laya ngoma uingie katikati ucheze. Kwa hiyo na mimi nimeamua kuingia kati kucheza.
Ah. Aha, unautaka. Ah. Usijali, usijali mtoto mzuri, hebu njoo kwanza hapa. Eh. Kwa hiyo unautaka shem?
Ndiyo nautaka.
Ah. Don't worry, don't worry, don't. Ah.